Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kumtembelea kakake na Harmonize kwa sababu yanayoendelea mtandaoni tumehitaji kuweza kupata fakti zake haswa kwa hili ambalo sasa hivi linaendelea. Swala zima la private jet limekuwa ni kama mvutano na watu wameshatoka katika masuala ya kimuziki, wamekuja katika masuala mazima ya private jet. Brother, nakuaje?
Bwana fresh mambo.
Kama kaa.
Ya kama kawa.
Kwema.
Ya kwema.
Siku hizi ni mwendo wa private jet bwana, ili watu waelewe. Ni kweli Harmonize amuiga Diamond?
Yaani kwa haraka haraka tu, kwa hata wewe kwa kutazama naweza kusema ya anamwiga.
Unahisi kama ni sahihi yeye kumwiga Diamond?
Sio sahihi. Sio sahihi, na ndio maana mimi nimekuwa mstari wa mbele sana kukemea. Najua mimi ninapozungumza nishasema hapo mwanzo kwamba mimi siongei kama chawa, siongei kama shabiki. Mimi naongea kama brother, naongea kama kaka, naongea kama familia Konde Gang, naongea kama ndo yani tuseme yani kuhusu Konde Gang hauniambii kitu. Sio, umeelewa? Na ndo maana napozungumza naongea kwa mafanikio ya kwake yeye mdogo wangu, na kufanikiwa kwake yeye mdogo wangu Harmonize ndo kufanikiwa kwangu mimi kama kaka au kama brother au kama familia ya Harmonize. Kwa hiyo siongei kama chawa, siongei kama shabiki. Mimi naongea kama family ya Konde Gang. Na ndio maana nasema kwamba haina maana na haina haja ya kuleta ushindani katika vitu vya kama hivi vya kodi private jet au kukodi hizi ndege. Naona hazina mantiki yoyote, bali zinamtoa katika ramani.
Hakuna haja ya kuweza kumkopi Diamond.
Haina haja, haina haja. Na fact yangu moja nairudia tena kwamba mdogo wangu Harmonize awekeze nguvu kubwa sana katika kazi, na kazi yake Harmonize hakuna asiyofahamu. Ni mziki, kuandika mashairi mazuri na kuingia studio kurekodi, kutoa ngoma kali basi. Lakini sasa hivi kumeibuka wimbi kubwa ambalo ni la private jet, yani kwamba nani anafaa nani asiyofaa. Ukweli usiopingika ni kwamba mdogo wangu kwa sasa hivi mimi naona moja kwa moja kwanza angejikita katika masuala ya mziki. Yanaposema mziki, unajua namaanisha kazi. Unajua kazi siku zote ndio inakufanya utengeneze maisha kila kitu, lakini ile naona kama sasa hivi kwamba yeye mdogo wangu kuweka kama ushindani wa private jet au kukodi ndege binafsi, naona kama ile itamtoa kwenye reli mdogo wangu. Kwa mimi namwasa sana, hili nishaongea naye mara nyingi sana kwamba ile ya kuweka mashindani katika swala zima la private jet kukodi kidogo angeweka pembeni. Yeah.
Umesema kwamba sasa hivi ushindani wa muziki umehamia katika private jet. Unadhani kwamba hii itasaidia nini katika muziki wetu wa Bongo Flava?
Ya haisaidii kitu. Mi unajua mimi siku zote kwenye nyeupe naweka nyeupe na kwenye nyeusi nitaweka nyeusi pia. Naweza kusema kitu kimoja kwamba unajua siku zote kizuri kinaonekana na siku zote kibaya ndio kinachojitangaza, lakini kizuri kinajitangaza chenyewe. Kwa hiyo mimi kwa binafsi naona kwamba haina maana ya kuleta ushindani katika vitu ambavyo mwisho wa siku baada ya kumaliza yale mashindano yako unakuja unajuta kwamba da, nisingefanya hivi. Na ndio maana mi Harmonize ni mdogo wangu, na ndio maana naposema haya namaanisha kwamba nini, sijapendezewa na sipendi mdogo wangu Harmonize alete ushindani wa huu wa kukodi mandege, kukodi manini, umeelewa? Bali mdogo wangu napenda sana jikiti sana katika swala zima la kazi, yani music moja kwa moja. Yeah.
Oh, alright. Kuna kitu kingine ambacho nataka tuzungumzie. Wewe umesema kwamba unataka kuweka nyeupe ni nyeupe, nyeusi nyeusi. Nataka uzungumzie kwamba kwa ulivyoona private jet ambayo Diamond alikodi na Harmonize aliyokodi, kwako unaona ipi yenye thamani zaidi na ipi yenye ubora?
Unajua nikwambia kitu kimoja kwamba ndio maana nikasema kwamba kwenye nyeusi nyeusi, nyeupe nitaweka nyeupe. Hakuna kitu ambacho kila Watanzania ambacho hawajui au hawajaona kwamba ukweli uliopo kwamba ile private jet ya Diamond Platnumz na private jet ya mdogo wangu Harmonize yenye viwango au vyenye
Ubora.
ubora zaidi ni ile ya Diamond Platnumz. Hiyo lipo wazi kwa sababu kumbuke kwamba mimi hapa naongea kama kaka. Naongea kama kaka pia naongea kama team Konde Gang, siongei kama shabiki. Siongei tu kama shabiki kwamba niongee hichi kwamba ili mradi kwamba watu wasikilize, hapana. Mimi naongea kile kitu ambacho kipo kwamba ubora wa private jet ya ile ya Diamond Platnumz iko juu kuliko private jet ya mdogo wangu Harmonize. Hilo liko wazi, hakuna siofahamu. Haiwezekani leo nikasema kwamba private jet ya mdogo wangu Harmonize ilikuwa na ubora zaidi ya Diamond Platnumz, kitu ambacho itakuwa hata mimi mwenyewe pia najiongopea.
Yeah.
Nimepita baadhi ya komenti wengi wakisema kwamba Harmonize amekuwa akishikwa akili na Mwijaku kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na vita na Baba Levo kwa sababu Baba Levo ipo karibu na Diamond. Kwa hiyo Baba Levo anapopanda private jet za Diamond, basi ni kama vile Mwijaku naye alikuwa anatamani na akawa anamshawishi Harmonize kuweza kukodi private jet. Hili nalo pia ukiwa kama kaka unaizungumziaje?
Naweza kusema kitu kimoja ili watu waelewe pia. Unajua unapoongelea Mwijaku na Baba Levo, hawa wote ni machawa. Yaani unajua kabisa kwamba chawa huu Baba Levo yupo upande wa Wasafi na chawa huyu Mwijaku yupo upande wa mdogo wangu Harmonize. Japokuwa wote wafanya vyema katika hiyo sekta yao, sikatai, lakini mara nyingi hawa watu sio wa kusikiliza sana au kuweka akilini kile ambacho kipo. Mimi sasa hivi nikwambia kitu kimoja, nimechukizwa sana na hata hii mambo aliyofanya mdogo wangu Harmonize kuwaita, yani tuseme baadhi ambao sikupendezewa nao kwenye ule msafara wewe wengi kivile, kwa sababu unakumbuka kwamba unaona kama hichi nilichokiongea mwanzo kwamba sipendi au kwa mimi nisingependa kuona kuna ushindani baina ya watu wawili hawa ya kuweka ushindani wa kodi private jet kuliko kujikita kwenye mziki, hasa kwa mdogo wangu. Yaani namuhasa sana na nishaongea sana mara nyingi kwamba asiweke ushindani ambao hauna mantiki au hauna faida yoyote kwake na pia katika maisha yake ya kimziki leo mpaka kesho. Sasa basi huyu tukija kwa Mwijaku hawezi akamwambia hichi kitu hata siku hii. Naamini mimi hata siku moja aje akaongea hichi kitu kwamba bana hichi sio, hata kama iwe private jet yenye viwango atasifia, iwe private jet ambayo haina viwango vile vile atasifia. Hiyo ndo kawaida ya machao. Lakini kwa mimi naweza kusema tu kwamba Mwijaku sometimes awe anakaa na mdogo wangu kumshauri vitu vyenye tija ambavyo vinaweza kumletea faida yeye mdogo wangu Harmonize mpaka yeye mwenyewe Mwijaku. Yeah.
Kingine hapa watu wanasema kwamba anachotaka kufanya Harmonize ni kama vile anajitekenya and then anajicheka mwenyewe, kwa sababu Diamond amekuwa akisafiri sehemu yoyote na private jet. Lakini London anaenda private jet, Dodoma, wapi, vitu kama hivyo. Harmonize ni kama vile ni mara tatu kama sikosei amesafiri na private jet, alivyoenda Zanzibar, Simiyu na sasa hivi Mwanza tena. Lakini anachotaka kufanya ni kama vile anajitekenya mwenyewe huku anacheka, kwa sababu anashindana na mtu ambaye hata 50% ya pesa ambazo anazo Diamond Harmonize haingii. Ni kweli?
Naweza kusema kitu labda utanielewa pia kuhusu hilo. Niseme kitu kimoja. Yaani katika hayo yote uliyozungumza au hivyo vyote vinavyoongelewa, naweza kusema vipo sahihi na ninakubaliana navyo kwa sababu tu mimi ujue sometimes kwamba ninapoongea naongea pia kwa mtu aelewe kwa nini ninachokimaanisha, na ndio maana nikasema kwamba mwanzo nimesema kwamba sipendi au nisingependa kuona ushindani ambao hauna tija kwa mdogo wangu Harmonize, na ndio maana ukijumlisha hivyo vyote vinakuja katika hiyo hiyo kwamba Diamond Platnumz anaweza akachukua private jet kubwa na yenye viwango na kwenda nchi yoyote. Nchi yoyote, naposema nchi yoyote maana yake anaweza kwenda mataifa mbalimbali. Sawa, tofauti na mdogo wangu Harmonize anachukua private jet anaenda Dodoma, anaenda chukua private jet anaweza akaenda Mwanza au akaenda pia nyumbani Mtwara, lakini tofauti na huyu Diamond Platnumz ambaye yeye akichukua private jet yenye viwango na pia watu wanaowachukua ni wachache. Ikumbuke kwamba alichukua private jet yenye viwango kabisa, ni kubwa kabisa, lakini nalitakiwa aende kwenye show, aende na familia yake, lakini hebu angalia watu walioenda nao. Na watu kama watatu ambao ni muhimu, DJ, kameramani, yeye mwenyewe na meneja mmoja, basi imeisha. Lakini sio ile unaondoka na kundi la watu, kwanza utawalisha nini? Wale wote wapo tuko kukutazama wewe kwamba boss anafanya nini tule. Si umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi sometimes ndio maana nikasema kwamba moja kwa moja sioni tija yoyote ya kuona mdogo wangu Harmonize anakuja kuleta ushindani wa vitu kama hivi, bali ajikiti zaidi kwenye kazi, maana naposema kazi ni mziki wenyewe. Yeah.
Wanasema mziki umehama sasa hivi ni mwendo wa private jet bwana.
Hii kitu kinanifikisha sana sometimes kwa sababu unajua maneno ya watu yanakuwa mengi sana mtaani kwamba inakuwaje mdogo wako, inakuwa eti Mkonde Gang mnaleta ushindani ambao hauna maana. Kiukweli naona hauna maana, na ndio maana narudi pale pale nikasema kwamba huu chawa Baba Levo, huu chawa Mwijaku angejikita zaidi kumshauri mdogo wangu kwamba anafanya kitu gani kuliko kuona kwamba anasifia kila hata kile kitu kikiwa kibaya anasifia.
Yeah.
Okay, swali langu la mwisho nitamani kujua ipi busara yako kama kaka katika hili ambalo linaendelea kati ya Diamond na Harmonize upande wa kukodi private jet. Wewe kama kaka, lakini pia unayezungumzia mziki au kivyema zaidi, busara yako iko wapi?
Busara yangu ipo sehemu moja tu kwamba hii na hii busara pia kwa sababu mengi tushazungumza, niweze kusema kitu kingine hapa kwamba mdogo wangu Harmonize, ikitokezea siku nyingine unataka kusafiri au unataka kusafiri kwenda sehemu mbalimbali za kama hizi za kodi private jet, ikilazimika sana akodi, lakini isipolazimika usikodi. Hicho cha kwanza. Kingine, haina maana yoyote ya kuwekeza nguvu katika upande wa machawa au kubeba watu sio sahihi katika hiyo safari. Mi naona nguvu kubwa sana katika safari hii angewekeza kwa mtu mmoja tu ambaye ni Mwijaku katika ile safari yake. Naona kwamba yeye pia angeleta chachu, na kwa sababu huyo ana ushawishi mkubwa kwa watu pia kumtazama, kumsikiliza na kuona kile kile ambacho kinachofanywa. Hiyo cha kwanza. Cha pili, sawa? Cha pili naweza kusema kitu kimoja kwamba inapotokezea safari kama hizi pia, sawa, aangalie angalau kwamba kama itashindikana kabisa kukodi private jet, basi atumie msafara wa magari. Yes.
Ili kufanyeje?
Kutumia msafara wa magari ili kuepusha hizo gharama. Yeah. Na kuona na pia na kuepusha maneno mengi ya watu kuona kabisa kwamba huyu Harmonize sasa hivi ameleta, anaingiza moja kwa moja katika ushindani. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua kitu ambacho kipo sikufichi kwamba watu wanaona kabisa moja kwa moja mdogo wangu anashindana nani?
Diamond.
Na Diamond Platnumz. Lakini pia ukija katika maisha mengine ya kawaida unaweza kuona kabisa hayupo katika ushindani, bali anafanya kile kitu ambacho kinampa furaha. Na ndio maana mimi nikasema kitu kimoja kwamba yeye kama ataona hakuna ulazima wa kuchukua private jet, aachane nayo. Na kama kuna ulazima basi afanye hivyo. Lakini pia katika watu ambao wanaondoka nao pia naona sio sahihi. Sawa, wale kuondoka nao watu wote ambao mimi kwa binafsi naona hawana tija, bali naona kwanza angewekeza hata nguvu kubwa sana kwa watu kama nyinyi. Watu nyinyi ni media muhimu sana.
Media.
Watu nyinyi media muhimu sana. Sio lazima kuchukua top level, hapana. Media nyingine zozote. Maana naposema media sija watu wakanukuu vibaya kwamba labda nasema wewe akuchukue wewe, hapana. Bali angeondoka na media nyingi na akaondoka na Baba Levo.